Wakati tunamalizia zoezi la kupamba ukumbi, jambo baya sana limetokea. Mwenyekiti amenisia hapa, ngoja sasa kunikumbusha nilisema wageni walikuwa. Kwa wale ambao Mungu amewajalia kuomba, basi vizuri mkaendelea kuliombea. Wakati tunamalizia kupamba, kulikuwa na binti mmoja alikuwa hapo kwenye kona hii hapa. Hapo kwenye taa hapa. Na mwingine alisimama pale kijana. Sasa wakati wanafuta hiki kitambaa hiki, bahati mbaya zile stuli zilifyatuka wakadondoka hapo. Yule dada ameumia hapo reception kwa tumepasuka. Yule binti kijana yule amevunjika mguu mara mbili. Mwenyekiti wakawakimbiza hospitali. Taarifa mbaya. Taarifa mbaya sana. Wakiwa hospitali, tutacheka lakini basi nasikitisha. Wakiwa kule hospitali wamelazwa, tumeingiza wazazi wa bwana harusi, tumeingiza wazazi wa bi harusi. Kama mnakumbuka, kuna watu wawili walikuja hapa wakiwa wameshikiliwa
Kule hospitali. Wakiwa kule hospitali wakamuomba dokta kwamba tunaomba tukahudhurie sherehe ya fulani. Alafu kisha tukimaliza tu mambo ya zawadi tunaomba turuhusu na wodini. Dokta kwa shingo upande akawaruhusu. Mimi nimewapokea hapa pamoja na mwenyekiti, tukaja tukawakalisha hapa nje, viti hivi hapa. Sasa wakati tunaendelea na matukio, wakaanza kuzidiwa, hali yao ikawa mbaya. Kwa yule dada kweli amezidiwa sana, tumemhifadhi mlango hapo chumba hicho. Yule wa kiume tumemhifadhi hapo mlango ule pale. Kwa hiyo wanachoomba ni ukarimu wenu tu kuwatembelea huko wagonjwa. Hawataki juisi wala chochote mlichonacho kwenye meza zenu. Ni ukarimu tu wa kwenda mara kwa mara kuwatembelea. Ila masharti na vigezo lazima vizingatiwe, msiingiliane huko. Itakayotokea mimi nitakuwa sijui. Okay, vikundi. Kama hujanielewa muulize jirani
yako.